Simameni labda sijui.
Labda wengine wapande juu ya viti. Maana mimi nimesimama. Mimi nimesimama.
Si Macvoice jitahidi.
Tunapambana.
Hata nazidiwa mpaka na YAMMI. Huyu mdogo naye huyu. Basi mbona
Tarehe 8 ni mafanikio makubwa sana kwa sababu Baba Levo yeye sio mjini kuchagua sisi. Haimaanishi kwamba hakuna watu wengine ambao wapo ambao wana vipaji sana, lakini anaamini kupitia sisi, ndio maana akatuweka mbele kwenye kamera yake na pia kutuchagua katika sisi tupande katika show yake. Kwa hiyo mimi tu ni labda niwaambie tu Tanzania ni kwamba waje tu tarehe 8. Kuna utofauti mkubwa na kuna makubwa ambayo yatakuja kufanyika pale.
Yes.
Yeah.
Thank you. YAMMI, mimi namkubali YAMMI.
Mm.
Na huyu YAMMI atakuja kuleta vurugu kati yangu mimi na Mama Ruby.
Mimi nawaambia tu Watanzania, kama alivyosema MacVoice, Baba Levo hajakosea kutuchagua sisi.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe waje watajionea. Mambo makubwa huwa hayasemwi, unayaona mwenyewe kwa macho. Kwa kama wanataka kushuhudia, wachukue tiketi zao, wafike pale tarehe 8 MLIMANI CITY, wataona surprise za kutosha.
Thank you. Umekaa hivyo eh?
D.
D Voice.
Kwanza mimi niseme tu, mimi nimetokea WCB. WCB ndo ukiachana na lebo moja imezalisha lebo nyingine zote ambayo imetoa wasanii wote wakubwa. Sasa ogopa WCB, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lavalava, kuna Lama Simba mwenyewe hapo akasema usiende nyinyi wote, mpelekeni D Voice. Ogopa sana mpaka mheshimiwa akasema aende D Voice. Aende D Voice. Baba Levo anajua mimi charge zangu za show.
Yeah.
Natumia charge, si unaona hivi bro tunakaa sana ndio kwenye na charge hela nyingi sana bro. Kwa hiyo sasa naona lakini mpaka tunaamua kwenda pale, tafsiri ni kampuni, taasisi. Kila mtu ana taasisi yake. Na niseme Rayvanny asingeweza kumpeleka MacVoice kama anajua MacVoice ataniangusha.
Yeah, that's true. That's true.
Nandy asingeweza kumtoa nani YAMMI kama angeamini kwamba ataniangusha. Maana sisi wote mpaka viongozi wote wamekubali kwamba wana uhakika, hawana mashaka hata kidogo.
That's true. Gharama za wasanii ni kubwa.
Na surprise ni nyingi, surprise ni nyingi.
Yeah.
Unajua inafika stage sisi wenyewe kama wasanii, mimi juzi nimefanya show yangu wapi hapo Snow Planet.
Yeah. Yeah.
Sijalika msanii mkubwa hata mmoja.
That's true.
Tumejalika wenyewe kwa wenyewe, lakini kijiji nimejaza mpaka mimi mwenyewe sasa nikawa sina pa kuperformia.
Kijiji kimeo cha kutosha. Yeah. Yeah.
Na unaona tukaja kina MacVoice, ni kina platform, ni wasanii ambao sisi wenyewe sasa hivi watu wanatupenda, kwa hiyo automatically kuna vitu vingi vya kuvifanya. Mimi kama nilivyosema, surprise ya kwanza nitawachezesha singeli watu ambao hamjawahi kuona wamecheza singeli. Jana nimetoka kuwachezesha viongozi wa BASATA.
Eh.
Nikampigisha na mea na sijui na nani, asiyo MLIMANI CITY, kiongozi yote atakayekuwepo.
Eh.
Kwa Baba Levo wenyewe atakula singeli.
Ataruka. Ah, mimi siji kupanga.
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtacheza singeli, yani mtashuti huku mnacheza singeli. Cha kwanza nikishia kwa MLIMANI CITY tu wawe tayari tarehe 8 katika hiyo show ya Baba Levo na show ya Leonard na Ndaro. Kwa hiyo sisi kwanza tuseme sisi ni mashabiki zao pia, mimi napenda sana wao. Kwa hiyo mtakuwepo hapo mapema, kata tiketi yako mapema. I know that YAMMI kajipanga, MacVoice bro kajipanga, mimi mwenyewe ndo sizungumzi.
Yeah, that's true. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, nje ya vita kati ya Ndaro na Leonardo, pia pale kuna vita baridi kati ya lebo tatu, Next Level, African Princess pamoja na WCB, vijana wakiwa wanaonyesha na wenyewe talanta zao. Ingenigharimu milioni 60 kama ningetakiwa kuwalipa cash hawa vijana, kwa sababu ukimgusa D Voice kwa WCB ni 25M kwa performance moja. Huyu bwana mdogo ni 15M, huyu ni 15M, milioni 15, milioni 15. Na hiyo ujawa wanasema kama ni mkoani unatakiwa walipie matiketi kila kitu. So ingenigharimu zaidi ya milioni 60 kwa hawa, lakini upendo wa Nandy kanipa YAMMI, kasema acha aje akusaidie kazi. Upendo wa Rayvanny kanipa MacVoice na Diamond Platnumz Lukuga, mtoto wake wa kwanza akasema bwana, wewe mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupa msanii wangu wa mwisho kumsajili, nakupa D Voice. So tukutane tarehe 8 mwezi wa 6 pale. Ambacho kitu watu inabidi wajue ni kwamba mimi sijachukua tu msanii kwa sababu ni msanii wa rafiki yangu. Mimi nimechukua vijana wenye talent, nimechukua vijana wenye vipaji, vijana wanaopendwa, vijana ambao wana nafasi kwa sasa. D Voice ameongea vizuri sana kwamba msimu wetu ulikuwepo na this time ni nafasi yao. So kama hawatapata nafasi kwenye matamasha makubwa kama haya, unategemea wapate nafasi kwenye matamasha gani? Hii Tanzania matamasha makubwa yanayoaminiwa Hasa ni yale yaliyofanyika kwenye lile jengo pale MLIMANI CITY.
Sure.
MLIMANI CITY, ukiona msanii amepata nafasi ya kuperform MLIMANI CITY, ye mwenyewe kama msanii mchanga, kama msanii ambaye amechipukia, ye mwenyewe nafsi yake inakuwa iko open kwamba sasa nimefikia level naweza nikaalikwa kwenye matamasha ya MLIMANI CITY. Sijui kama unanielewa.
Yep.
So lazima tuwape nafasi wa perform, na usishangae kwa sababu sisi tuna show pale kila mwezi MLIMANI CITY kama 7 Media. Kwa usishangae kila mwezi wakawa wanapata nafasi hawa hawa kwa ajili ya kuperform, labda tutakuwa tunachanganya na watu wengine, lakini hawa tutawapa nafasi zaidi. Wana nyimbo zao mpya, wana nini, yani iwe ni familia yao.
Okay.
7 Media itakuwa ni familia yao kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao, lakini kuonesha kazi zao mpya na kuonesha uwezo walionao. So lazima tuwasupport hawa.
Exactly. Okay.
Wasanii kama Nandy amewekeza hela nyingi sana kwa YAMMI kumkuza YAMMI, sasa hivi ameshika nafasi. Ukizungumzia msanii wa kike chipukizi kwa 2023 2024, BASATA watamwepukaje YAMMI?
Mm.
Yaani hiyo tuzo ni ya kwake hata kabla hajafanya chochote, kwa sababu tayari kijiji anacho. Sijui kama unanielewa. Utamzungumziaje D Voice kuhusiana na msanii chipukizi 2024, 2023, 2024? Huwezi kumwepuka. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukimzungumzia MacVoice ndo msanii pekee ambaye next level imestaki naye. Yaani Rayvanny ili alaumiwe ni MacVoice asifanye vizuri. Rayvanny ataonekana ndugu yangu umeshindwa kumsupport mtoto. Ningeweza kumpata msanii wa Harmonize, nani yule anaitwa nani?
Ibra.
Ibra. Au sio bwana? Lakini mimi na Harmonize hatuna maongezi mazuri ya hivyo. Sasa utampataje huyo mtu wa hivyo ambaye hamuongei vizuri? Lakini kama mimi na Harmonize tukikutana tukakubaliana, atapata nafasi.
Labda kwa msanii wa Alikiba?
Alikiba sidhani kama na msanii chipukizi. Nadhani wote wamekomaa. Mtu kama Abdu Kiba.
Vanilla, Vanilla.
Abdu Kiba labda tuseme ni underground king, ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game. Kwa hiyo sisi tuna nafasi na kuna show itakuja ambayo itahusisha sasa wasanii wakubwa. Lakini kwa this time around tuwaache YAMMI, au sio, tumwache MacVoice na D Voice waende pale wawaoneshe Watanzania. Tuna mix comedy, tuna mix na mziki wa kizazi kipya, kwa sababu comedy ina nguvu na huu ndo muda wa wasanii wa comedy kupata hela.
Safi.
Najua wapo ambao watatumika kati yao kutukwamisha sisi kama 7 Media, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanapata hela nyingi sana kupitia comedy, lakini wasanii hawapati chochote. Sisi tutadhibiti hilo, kwa sababu sisi wakiwatumia hawa ambao wako sasa hivi kutukwamisha, tutatengeneza wasanii wapya wa comedy na tutawapa nafasi. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani mzuri.
Safi.
Perform jana kwa D Voice yule.
Tumeperform juzi tu.
Aye, kweli kweli kweli.
Tumeua sana. Bana, jambo la kaka yetu Baba Levo tarehe 8 bana, kama hauna tiketi basi wahi tiketi yako mapema sana, kwa sababu tarehe 8 kinawaka. Niko na mnyama tena.
Ah, yeah.
Hakuna kinachoharibika.
Na chengine tuambie tu tutatunga singeli pale pale na tutaiperform pale pale.
My sister tena unajua kinachotokea. Kwa
Na ile pale.
tuendelee tu vipi?
Ipo pale kwa tutalisokomeza tarehe 8.
Bana, njoeni tarehe 8.
Yeah.
Kateni tiketi tarehe 8, sisi tupo tuna perform pale kwa baba yetu Baba Levo Bar kwa MLIMANI CITY.
Yes. Nadhani kwa mkali mama mwenye tumbo lake YAMMI, au sio bwana? Waambie ndugu yangu tarehe 8 ni nini ambacho kita happen there.
Kwanza kabisa mimi napenda kukushukuru kwa mwaliko, lakini pia tarehe 8 naombeni jamani mjiandae.
Ndio.
Kama hujachukua tiketi yako, wahi mapema, maana utapitwa vitu vingi sana. Tutaimba, tutacheza, tutaenjoy, tutacheka, tutakatika. So chukua tiketi yako mapema na ujiandae kwa ajili ya tarehe 8.
Okay. Thank you.
All the way from WCB Wasafi. Nipo hapa katika kumuunga mkono kakaangu, brother wangu kabisa Bilevo Baba Mfalme Majumba.
Yeah.
Kwanza kuwa naye katika show ya tarehe 8, pia na kuwa naye katika 7 Media kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
We are family, so must be to participate kwenye kila cha kwake, sisi tunaruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa tarehe 8, mimi nitakuwepo hapo, nitakuwa nadondosha burudani kubwa sana. Na sasa hivi nimesema tu nitahakikisha yeyote, utake usitake, iwe kwa lazima, iwe kwa fimbo, iwe unapenda, iwe upendi, ni lazima tu utacheza singeli. Yaani nitahakikisha ni unacheza singeli kwa namna yoyote, iwe kwa kuchapwa, iwe kwa kuitiwa serikali. Kwa watu wa MLIMANI CITY tarehe 8 niwahakikishie singeli lazima zitachezeka.
Yeah.
Lakini pia tusisahau mawe yapo mengi sana.
Yeah.
Tuna mawe mengi sana. Kwa hiyo yani kuhusu swala watu wa MLIMANI CITY kuhofia mawe, anatakiwa kuhofia.
Yes.
Chapa tunaweza tukachapa tukatia hata 8.
Na nikasokomeza hata na mpya hata 10.
Ah, unakuta ile ni show ya uchekeshaji.
Nikatambulisha hata albamu.
Unaona kama ni performance.
Sasa ujue ubaya wanasemaga sisi kila mazoezi kwetu mechi. Wewe umetuita kama walikwa, nitakapopewa maiki sitaki kuzimiwa maiki. Hilo naliomba mapema jamani, mwambie Baba Levo. Nitakapopewa mimi maiki sasa naona kabisa hapa nyimbo zangu zimeisha, pumzi yangu, kwa sababu nyimbo haziniishi.
Eh,
Nyimbo haziniishi na nyimbo kama 400 ndani na sijatoa.
kijiji kipo cha kutosha.
Kwa hiyo kijiji nacho kipo. Kijiji kikikubali niache niimbe mpaka nitakapochoka, nitakapoona sasa. Kwa hiyo niwaambie tu watu tarehe 8 nitakuwepo hapo D Voice na timu yangu nzima. Na mimi kama kawaida yangu niseme tu Baba Levo kanialika mimi, kama kanialika mimi D Voice, na maana swala Baba Levo pia ni la kwangu.
Yeah,
Mimi sijawahi kujaga mwenyewe.
yeah, that's true. That's true.
Kwa hiyo mimi unaweza kashangaa nikaja na kijiji changu pale ambacho hakijaalikwa kikawepo pale. Kwa hiyo mimi sijagi sehemu mwenyewe, mimi nina jeshi. Kwa hiyo nitakuja mimi na jeshi langu zima pale, nitalipromosha jeshi. Kwa hiyo waambieni tu everybody tukutane pale tarehe 8 MLIMANI CITY katika show hii sio ya kukosa.
Yes.
Yes.
Thank you. Okay, asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa mara nyingine tumekutana hapa katika headquarters za Seven Media. Ni hapa ambapo tulikutana mara ya kwanza kwa ajili ya kutambulisha ujio wa show yetu mpya inaitwa Seven Comedy ambayo itakuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi hapa Tanzania, na tutakuwa tunaona kama tutafanya Dar es Salaam peke yake au tutakuwa naenda na mikoani pia, lakini lengo kubwa ni watu wapate burudani, lakini tuimix burudani ya uchekeshaji, tunasema stand up comedy, lakini ikimixiwa na muziki wetu wa Kitanzania. Tena kwa sasa hivi tunasupport zaidi vijana ambao wamechipukia lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Show yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 2024 pale MLIMANI CITY ambayo inaitwa Seven Comedy inayomshindanisha kati ya Leonardo versus Ndalo wakiwa wanashindana kuchekesha. Tuliamua tuimix pia tuiwekee na wasanii ambao wataenda pale kuchagiza kufanya watu baada ya kucheka pia wapate burudani ya muziki. Na tumechakata sana, lakini mwisho wa siku baba yangu Diamond Platnumz Lukuga akasema, Baba Levo, katika kukusupport nitakupa msanii wangu ambaye ni ghali wewe kumlipa, lakini nitakupa aje kusupport kwenye hiyo shughuli ya tarehe 8. Akasema atanipa D Voice. Alinipa nichague wengi kati yao, lakini nikasema nataka niende na D Voice kwa sababu mimi ni shabiki wa D Voice, napenda muziki wa D Voice, napenda namna ya mipito yake, napenda alivyobadilika kutoka kwenye masingeli yale masingeli ya uchafu kuja kwenye singeli safi. So nikasema acha nidondoke na mwanangu D Voice kwa ajili ya kwenda kusupport pale. Lakini Nandy akasema support yangu mimi nitakupa YAMMI. Sasa tunajua YAMMI kwa sasa hivi unapotaja wasanii wa kike waliokamata game ya muziki wa Bongo Flava kwa this time around, ukitaja wasanii watano huwezi kuacha kumtaja YAMMI. Umeona bana, utamtaja Zuchu, utamtaja Nandy mwenyewe. Ukiacha tukimaliza tu Zuchu na Nandy, ukigeuka hivi unaona ni YAMMI ndo ametawala hilo eneo. Sijui kama mnanielewa vizuri. So na watu wa eneo tunaloenda kufanya show ni MLIMANI CITY. Watu wa MLIMANI CITY wanaotaka muziki wa YAMMI, wanaotaka muziki wa taratibu, wanataka muziki wa kiuno, wanataka muziki wa kuonesha tumbo na tumbo liko wazi. Mambo ni mazito sana. So tarehe 8 tutakuwa na YAMMI pia aso bana pale kwa ajili ya kutoa burudani, and then baada ya hapo watu wataendelea kucheka. So tuko hapa Seven Media kwa ajili ya tukio moja tu, kuwadhibitishia Watanzania kwamba tutakuwa na D Voice na pia tutakuwa na YAMMI. Lakini upande wa Rayvanny amenipa msanii wake anaitwa D Voice, yani MacVoice. D Voice, MacVoice, si imekuwaje? Lakini MacVoice pia atakuwepo kwa ajili ya kuweza kusupport hiyo tarehe 8 mwezi wa 6 pale MLIMANI CITY. Na lengo kubwa tunarudia ni kuchanganya uchekeshaji na mziki. Au bana. So wasanii tuko nao, kama kuna chochote ambacho mnaweza kusema, mnaweza mkaongea chochote, hapa ni nyumbani kwenu. Seven Media tunasema ni hot. Maana hot tafsiri yake ni home of talent, ni HOT, home of talent. Ni sehemu pekee ambapo elimu haina nafasi kabisa. Hapa chenye nafasi ni kipaji tu peke yake. Kama una kipaji uliishia la 4, hii ndio sehemu yako kuja kuonesha kipaji chako. So tuanze na D Voice, kama una machache machache tu ya kuongea kwa ajili ya tarehe 8, mashabiki wanajiandaaje, and then tutaongea na YAMMI pia.